Hakuna matata, na tunapenda jirani, tunapenda kila mtu. Yaani penda rafiki, rafiki apende rafiki. Back to you my super MC.
Ya, mimi simu basi muda tuko ndani ya mchezo hapa Dandora Stadium. Anacheza mbili tatu, anapiga tatu tatu, anaangalia, anakwenda, anapiga chenga pale, refa anasema.
Kijana nambari 16 anakwenda kuichanja kule.
Kante hapo hapo man, hapo hapo hapo.
Anamwambia kule, wewe unaenda Kariobangi, mimi nakurejesha Dandora. Anakuja kuichanja kule.
Sikia hii.
Ni nambari ngapi?
Huyu kijana matata. Huyu kijana matata.
Chunga.
Ngoja uone.
Huenda akapoteza.
Kocha anajua.
Huenda akapoteza.
Kocha anajua.
Huenda akapoteza.
Sikia kocha.
Haya, wacha tuone.
Sikia hii.
Wacha tuone.
Sikia hii.
Huenda akapoteza.
Sikia hii.
Haya,
Sikia hii.
Haya.
Piga kitu.
Anachukua pale wakati wake.
Anasema wacha tengeneze soksi nikuonyeshe mali naweka.
Anamwangalia pale mwamuzi.
Anasema tulia.
Anarejea nyuma kule.
Piga nyuma.
Analeta kule moja. Analeta ya pili, analeta kule.
Anachukua.
Subscribe to MENDMIND TV.
Gusana ibyangiritse.
Tunaanza sasa rasmi programu yetu ya siku ya leo, na atakaye tufungulia atatufungulia na maombi ambaye anajulikana kama Doris.
Doris. In the meantime, popote ulipo, naomba ya kwamba upate kupata kusimama kila mtu. Naomba kila mtu asimame. Kama unajua hujavaa kofia rasmi ya serikali, naomba ukatoe kisha tukaombe. Kila mtu ambaye ameketi chini asimame.
Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako tukisema ni asante kwa siku ya leo Mwenyezi Mungu. Tunasema ni asante kwa wale walipanga hii siku ya hii event ya leo, mfalme wa ajabu. Umewapatia nguvu, umewapatia uwezo, mfalme wa ajabu. Tunapokuja hapa Bwana, tunasema ni asante. Tulianza asubuhi na katika hii wakati Bwana tunakutambua, tunasema wewe ni Mungu wetu. Nenda ukatubariki Baba, na wale wote wakubwa wetu walipanga hii siku, nenda ukawaneemeshe Bwana baraka zako. Wale wote tumehudhuria hii siku Bwana, nenda ukatulinde. Tunapoendelea Bwana, nenda ukatufunike na damu yako takatifu. Tuendelee vyema Bwana na tumalize vyema, na ni katika jina la Yesu Kristu tumeomba na kuamini.
Amina. Asante sana, makofi tafadhali.
Aya, ukisimama tu hivyo.
Kwa dakika mbili tafadhali, naomba tubaki kama tumesimama juu ya national anthem.
National anthem.
Tafadhali kwa dakika mbili naomba tuweze kusimama.
Sawa.
Alafu wale moja pale.
Ee Mungu twaomba ulinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu, jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu, uzalendo.
Ningependa Wakenya tuwe pamoja kama kitu kimoja we.
Ningependa Wakenya tuwe pamoja kama kitu
Right, wapi makofi, wapi makofi jamani, wapi makofi ya morale?
Kiuno nayo, ai, kiuno supageti. Wewe,
Wacha, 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 wacha. Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. My Super MC, wacha tumalizie hapo.
Tunaona
Wacha tumalizie hapo.
wacha tuone leta. Huyo kutoka Mogoshoro. Huyo kutoka Mogoshoro huyo. Ona, ona, ona. Ya. 20.
Right.
Tukimalizia wewe.
Wacha,
Wewe.
waachilie hapo, waachilie hapo, waachilie hapo, waachilie hapo. Thank you, thank you, thank you. Asante sana, asante sana.
Asante, asanteni.
Asante, asanteni sana.
Asanteni, tumalize.
Asanteni sana.
Tusimame.
Tukimalizia, tafadhali, wapi makofi yao, wapi makofi yao tukimalizia tafadhali.
Tumalize. Tukimaliza.
Wapi makofi yao tukimalizia?
Wapi makofi tafadhali?
Asante, asante.
Ai. Wewe, tukimaliza. Tukimaliza.
Makofi tafadhali. Asante sana, asante sana. Hapo sawa jamani, ndio hao wanaingia eh? Wapi makofi yao wakiingia? Wapi makofi, wapi makofi ya morale jamani?
Wapi makofi tafadhali, mafansa?
Wapi makofi ya morale wakiingia tafadhali?
Wapi makofi tafadhali, wapi makofi tafadhali?
Wapi makofi, wapi makofi?
Thank you very much.
Thank you.
Haki ya nani? Asanteni sana, mnapendeza zaidi. Aha. Thank you. Refa ako sawa.
Wakiongozwa na chairman hapo mbele.
Asante sana. We want to open with few remarks. Na madamu wetu Catherine hapa atakuwa anawaambia kitu nzuri nzuri.
Kwa majina naitwa Dr. Thomas Obulutsa. Mimi ni Program Director HIAS Kenya, na leo tunafurahi sana kuwa na hii sherehe ya kusherehekea World Refugee Day. Kulingana na mambo ya World Refugee Day, we are celebrating integration of the refugees into the Kenyan community, both socially and also economically, na hata kwa michezo. Tunatarajia tutafurahia mchezo wa leo na tutaendelea kuwasiliana na wakimbizi wote wenye wanaishi na sisi. Asanteni sana.
So tunapita hivi tukisalimia. Asante sana. Asante. Mr. Seke. Pia wapatie mkono wa buriani hapo eh. Wapatie mkono kidogo Seke. Wa buriani. Wewe vipi bana?
Right. Wanaitwa hao ndio wazito wetu.
Siku leo.
Wana HIAS nakumbia.
Yes. Alafu niko na Shofco ndani ya nyumba.
Kumbuka bila kusahau tuna pale wana Pamoja Trust, wana Nairobi County, ambapo tunakuambia wameungana wakaamua siku ya leo hii siku ya refugee, yani wanaleta watu pamoja.
Aha. Niko na DRC. Aha. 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 Pamoja niko na kaunti nzima ndani ya nyumba pia.
Wana Nairobi County wako ndani, yani wamehakikisha tumekuja kwa pamoja.
Wako ndani ya nyumba. Aha. Na niko na RCA ndani pia ya nyumba tena.
Right.
Haki ya nani nakwambia ni wadhamini wetu wa siku ya leo. Na usisahau Refugee Brotherhood wako ndani ya nyumba pia tena.
Brotherhood wako ndani. Thank you.
Inakuwa jambo vipi kaka?
Right.
Unaona tabasamu.
Muda yote kuanzia sasa hivi tutakuwa tunaungana na Mr. Ogulu.
Unasema seta referee ni nani?
Ogulu mwenyewe atakuwa anatupeleka moja kwa moja.
Haki ya nani? Moja kwa moja.
Right.
Ndio maana tunasema ni asante siku ya leo. Watu wapigwe picha ambayo imeenda shule, pia sisi tunaweza pigwa picha. Kwa msingi kidata. Mimi hapa huyo. Na hizo miaka.
Nakumbuka ya kwamba yani ile theme ama ile kitu imetuleta hapa siku ya leo. Kumbuka si ati tunacheza tu, bali tunaangalia talanta. Na talanta, ukiwa na talanta unaweza badilisha maisha ya mtu yoyote. Ndiposa ukiangalia mzito kama Bwana George yuko hapa kuhakikisha hizo talanta ana check vizuri, Yani anakumenta pia.
Anacheki vizuri.
Apart na talanta, anakumenta wenye pia maisha yako ya baadaye unaweza ishi vizuri.
Ameorganize vijana wote.
Yani anasema kama ni talanta kupitia hii football unaweza saidika, unaweza kuwa mtu wa maana aje.
Unaweza saidika, Ndio maana tunakwambia siku ya leo napata refugees wengi wako Kenya.
Right.
Na ambao wako na talent. Wanashindwa wanacheza pande gani?
Right.
Sio sasa Mr. George. Anafanya nini?
Yani yeye kazi yake kubwa ama anahakikisha ya kwamba yani zile talanta ambazo ziko hapa hazipotei tu, anazichukua anaziweka vizuri, anaziunganisha na zingine na inakuwa ni mambo ndivyo hivyo.
kabisa, Mungu kabisa, Anakwenda stop, anakwenda cheza wapi?
inakuwa ni kazi
Anaenda anakwenda wapi? Anapiga nzuri, anajipinda. Kipa anasema tulia ni yangu. Mchezo wapi? Anasema tulia.
Anageresha, analeta
anapiga ambazo
mpira ulimzidi ukaenda.
Unaona refa kwa pale touchline.
Nasikia yule coach pale anasema Ubolauri.
Acha kaji kiburundi achana nao ama Kiburundi achana nao. Wewe namna gani wewe? Anakwenda anaangalia cheza wapi? Anaangalia cheza wapi? Ona sasa anakuwa na mpira. Anachukua kwenye kichwa pale. Anapiga kazi. Anajifanya madoido kidogo, refa anasema pelekeza wapi kwa brother City. Kwa bila mziki upande upi? Anasema simama, anampa makofi kidogo, anamwambia tulia. Anaangalia sasa wapi na banana. Anampa pasi hafifu sana. Anasema ni wangu, tulia. Beki anasema tulia. Anapiga kwa banana, anachukua banana, anachukua. Anapiga pale mbele. Anachukua, anasema beki, anasema namba 5, anasema tulieni. Mwana wa gani wewe? Inakuwa vipi? Na kwa msimu unasema vipi?
Pale pale inakuwa ni mechi ya kufana tena sana. Naona pia mafans wametulia, yani wanangoja tu kuona ni kipi kitakachojiri.
Wanangoja finali. Wanangoja finali fans wako.
Kumbuka tuko hapa ndani.
Unajua walikuwa wapi?
Yule atapiga win, tunaenda sana.
Inakuwa sana.
Nakumbuka ningependa kukukumbusha kwamba yani tumekuja pamoja na wale wamefanya kukuja hapa pamoja. Wale wamefanya kukuja hapa pamoja ni kina nani? Nakumbuka pale hivyo tunaona Nairobi County. Tuko na kina nani?
Tuko na pamoja. Ndani ya nyumba.
Alright, wanaitwa wana Pamoja Trust.
Anapiga pale.
Anaotea kule.
Alafu anasema hiyo ni
baya.
Anapiga juu pale, anarudisha pale juu. Anakwenda anachukua. Anaangalia piga wapi? Anaangalia piga wapi, anapisha pale, anarudisha pale katikati. Kwa namba 17 analeta, anaangalia piga wapi, anapata namba 6. Namba 6 anaangalia piga wapi, anaona wapi, anapiga alafu kabisa. Anakwenda anacheza, anachukua pale, anarudisha kwingine. Anaangalia anaenda wapi? Mambo vipi haya?
Inakuwa shida, anachukua mpira pale, anapiga wapi? Anapiga pale na mpira, anakuja katikati pale, anapiga refu kabisa, anakwenda. Anakwenda namba 3 anakimbia. Anakimbia! Anapiga kisigino ya nyuma, anashinda mambo gani hayo? Namba 13 anachukua, anakwenda, anachukua tena, anapiga kisigino pale, anarudisha kwa namba 3, anarudisha, anacheza tu, anaangalia piga wapi? Anapiga tu, anapiga nje, la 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 la. Inakuwa vipi?
Anakuja kupiga mpira pale,
Unasema goalkeeper ni kimo cha ufupi.
nakwambia.
Mambo magari haya.
Anawasukuma, anawaambia twende mbele, twende mbele.
Anakuja, anaanguka chini kidogo, lakini anachukua,
Anaileta, inapigwa pale katikati, anachukua pale, namba 8 anapanda, anairejesha pale nyuma,
anapiga, goalkeeper anasema tulia.
anaanza, wanakwenda pale, anaileta, analeta kwa kulia pale,
Anaanza pale mpira anakuja. Anacheza pale, anapiga tena, anacheza, anapiga pale pale baba
anaileta, anachenga moja, anacheza mbili, wapi chini.
Watu wanasema tuendelee. Anapiga pale, anakuja anacheza wapi? Anapiga kitu kidogo, anamwambia tulia kaka. Mimi mchezaji wa mpira hapo katikati. Wacha wewe nipige hapa hadi kule nyuma kidogo. Goalkeeper anachukua tena anapanga. Anasema tulia. Anapiga, anasema tulia tena. Anapiga juu kabisa, anakwenda anachukua mpira pale, anaangalia cheza wapi? Anakwenda, anapiga refu kidogo. Anakosa ile mpira. Unatoka nje. Unakuwa mwingi unatoka nje. Unaelekea upande wa Aziz pale. Anarusha pale, anakwenda. Goalkeeper anasema milango, anatulia nayo pale. Anakwenda anaangalia acheze wapi. Anapiga pale pale pale, anaangalia acheze wapi. Anapiga vizuri zaidi, anachukua, inamtoka, inatoka nje pale. Wanakwenda upesi upesi.
Kenya hakuna matata, na tunapenda jirani, tunapenda kila mtu. Yaani penda rafiki, rafiki apende rafiki. Back to you my super MC.
Ya, mimi simu basi muda tuko ndani ya mchezo hapa Dandora Stadium. Anacheza mbili tatu, anapiga tatu tatu, anaangalia, anakwenda, anapiga chenga pale, refa anasema play on. Anaka pale pale katikati, anacheza, anakwenda, anapiga chenga, anapiga nao pale, namba 17 nje pale kwao. Anakwenda, anakwenda.
Right, my MC.
Nyumba saha.
Wanaitwa Wana Mind TV. Yule alileta information alileta mbao.
Very long.
Right, wanaitwa
Wana Mind TV ndani life size
na unapata pale kwenye YouTube, unapatafuta pale ndani wanaitwa Wana Mind TV.
YouTube. Aha.
Yule alisema wana mende, yule wachana na moja kwa moja pale tunarudi viwanjani.
Wachana na wewe. Aha.
My MC Leta
Anakwenda pale na mpira, anakwenda anacheza mbili tatu, anaangalia piga wapi, anampa pale, anapiga nje pale, anaangalia cheza wapi, anakwenda anapiga pale chenga, anarusha pale katikati, anakwenda na moja, anakwenda chini na moja vipi katikati ya kiwanja, anaenda chini na anatumia namba 11 anachukua, anakwenda, anacheza, anapiga pale pasi nzuri zaidi, anakimbia na kule nayo, anakuja nayo, la, anapiga shuti nzuri pale, kipa anasema tulia, anapiga pale nje pale, kipa anacheza pale, anapiga kwenye kichwa pale, anakimbia naye chini, anasema twende, anasema tuli 13, anapiga pale, anaangalia cheza wapi, la hasha, anaharibu pale, wewe namna gani vipi wewe? Anakwenda, anacheza tena pale, anacheza pale mazuri kabisa, acheza wapi? Anapiga pasi pale, anatulia nao, apiga shuti, ba, anafanya mabao. Mambo vipi haya? Inakuwa vipi? Wana coach ndani ya nyumba, wana shift ndani ya nyumba.
Yaani kumbuka hao ndio wadhamini wa hii mechi yetu ya siku ya leo.
Wadhamini wetu. Naona pale coach ndani ya nyumba, naona chef pale, naona refugees pale, Aha,
Wana kaunti wako ndani, wana pamoja Trasa, wana House wako ndani. Bila kusahau wana Soft pia kwa mara nyingine wana DRC, na bila kusahau wana Refuge Brother wako ndani Right, tunarudi moja kwa moja pale uwanjani.
naona DRC pia wako ndani kabisa. Ndani tena anakwenda acheza wapi? Anapiga pale refu, anapiga pale, goalkeeper anasema tulia, changu ni changu.
Wanasema hichi chakula Aha. Anakuja kuwapa pale Nambari 1 anajulikana kama Orusi Dogo, anaileta kule, anaileta, anakuja pale katikati, anapanda, analeta wa kwanza, anagereza wa pili, analeta kule, wanaingia, analeta kule, analeta kule moja kwa moja, anasema acha tuanze nyumbani, analeta kule moja moja, analeta, anaingia kwenye kijisanduku, lakini alikuwa ameotea,
Anacheza wapi? Haiwezekani. Anapiga kibanda kwa maeneo la wenyewe, wacha kujenga Kanjoko hapo
amejenga kibanda, kwenye eneo la wenyewe. Basi wanakuja kuianza pale, ni nambari 1 ambaye anajulikana kama Bola, analeta nini ya watu wake, toka twende, toka twende, anaileta kule,
usitoe kibanda tena, utachukua ruhusa. Mambo vipi?
Anaenda kuianza Jabolo, analeta kule,
anakwenda nao, anasema
anaanza kule,
haya,
kabisa, lakini mwamuzi anasema wewe hakuna rais, unapenda rais play wewe, unaileta tena.
sio Hapo hakuna viara.
Mambo gani haya?
Hapo hakuna viara.
Mambo gani haya? Wanaileta kule katikati, inaregeshwa, anaileta kule, wanaingia moja, wanatengeneza moja, analeta, anaingia kwenye kijisanduku, lakini wapi? Analeta kule, anafanya madoido mbili tatu, lakini anamwambia wewe mkosi moja. Anakuja anaichukua tena, anageregeza upande wa pili, analeta kule, lakini anamwambia jamani, mimi nimekuzidi nguvu. Wapi?
Anasema wacha
pigwe ikabu pale, itakuwa inaanza.
inakuwa foul,
Wanaanza kule nyuma, wamejiamini kweli kweli, wanaileta kule pale, inapigwa lakini anaupoteza. Wanaenda chini wote, wanaamka, wanaanza pale. Inakuwa ni timu gani mtu wangu wa pale?
Ninakwambia hapa niko na ambassadors wenyewe ndani ya nyumba, alafu refugees brotherhood ndani ya nyumba pia. Inakuwa rahisi zaidi kabisa. Nasema ni asante sana siku ya leo kuja, yani ni tunafanya kazi nzuri siku ya leo, ndio maana tunasema tuna celebrate yani the world refugees, alafu tunasema peace and integrity. Anapiga, anaangalia chezo wapi,
analeta kule kwenye kijisanduku, anapiga,
anapiga maziara mambo gani?
Anachikicha tena kule, anarejesha nyuma, wanaanza tena, wameanza kule katikati
katikati pale,
wanaileta kule, anaiondoa. La haula, anaupiga nje,
wanapiga, inapaa juu,
inaanza tena.
Mambo gani? Anakwenda pale msora mpira kurusha, anachukua, anakuja, anakwenda, anaangalia piga wapi, anapiga ile pale, baba haya, anapiga pale Egosecha, anaruka juu pale, anasema ni yangu, tulia nayo na banani, anasema kuja nikuoneshe, anapiga pale nyuma, anakwenda, anakuja, anatumia ile beki, anampa goalkeeper, anasema kuja tu, kuja pale pale, tusonge mbele, anapiga pale juu, anachukua kwenye kichwa pale, anakwenda namba 10, anasema tulia nikuoneshe, anapiga pale, anachukua, anakuja, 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 anakwenda, anapiga pale, maziara. Goalkeeper anasema tena nipige pole pole tu, nipo kwenye mguu, tulia, nipo, anachanga mbili tatu, anakwenda, anapiga kazi pale, anakwenda, la la, anampa chini pale. Makonzi unasema vipi? Makonzi unasema vipi pale? Wataka kutumia M-Pesa, unaweza kwenye M-Pesa pale, achana M-Pesa.
Vipi? Right, mimi ningependa kuwajuza wale wanajiunga nasi sasa hivi, pale mnashindwa kunaenda aje. Kumbuka siku ya leo my MC tunasema ni siku ya nini?
Ni siku ya World Refugees,
ambapo tunakwambia imeletwa kwako na wana Nairobi County, bila kusahau wana Pamoja Trust, wana house wako ndani.
Kijana mrefu
anapiga kule
mrefu,
Salale
Anasema ni yangu, anampa pasi pale, anasema enda wapi? Kijana mrefu anapigwa chini, anasema siwezi anguka chini tena. Anaamka pale, anakwenda ile wiki ndio anacheza, anapiga pale, anacheza wapi? Anacheza nini tu? Anacheza wapi? Kuja, kuja. Anampa mkono kidogo, anasema wewe nini wewe? Anapiga, anakwenda chini pale. Makosa. Inakuwa vipi kaka pale?
Pale pale jamani, mambo yanazidi kuchemka, watu wanazidi kuingia pale kwenye kijisanduku.
Haki ya nani?
Muda wote kutoka sasa huenda bao ya pili kapigwa. Anaenda kuichonga, anaitwa Messi.
Anaitwa Messi.
Messi kijana mdogo hatari. Wacha uone venye anaileta.
Kijana hatari.
Leta kule,
anaona juu. Kichwa pale. Ndio. Urefu anaona hiyo. Anakwenda pale, anachukua tena. Anasema tulia. Kuja hapa tu. Mimi na wewe. Twende kazi pole pole. Twende kazi pole pole, twende kazi pole pole pale. Aha. Inakuwa offside pale.
Zidi kuchemuka. Unaona pale Jagola anaambia tokeni tuende, tokeni tuende, anapiga kule. Alicheza visivyo pale, ama inakuwa ni namna gani?
Anaenda chini pale, golikipa anapiga pale mpira, anachukua kwenye kifua, anapiga nje pale. Bao inakuwa vipi? Nani Sobata? Yaani siku ya leo ni siku ya nini na KMC vipi?
Yaani tunasema siku ya leo tunaadhimisha ama siku ya leo tunasherehekea. Inakuwa ni kazi rahisi jamani, ndiposa nazidi kuambia inakuwa ni World Refugee Day, ambapo siku ya leo nakwambia tunapata kutangamana, yani tunapata kusherehekea kwa pamoja. Ndiposa tungependa kukujuza, kukuelekeza ya kwamba unapata kufanya nini, unapata kuungana pamoja na sisi.
Pamoja na sisi inakuwa vipi? Anaenda pale chini peke yake, anapiga pale gani? Anakwenda kwenye boksi. Da! La! Anachukua pale, anakuja kuja. Anakuja nayo. Anapiga pale. Anaangalia cheza wapi? Anachukua pale pale kwenye mguu. Anakwenda, anapiga pale kwenye banani. Anapiga pale kwenye kifua, anasema ni yangu tulia nayo. Anaenda chini pale. Da, kijana mrefu, kijana amekula ugali.
Na kumbuka kwamba tuko peke yetu. Wana Nairobi County official wako ndani. Unaona pale anaitwa Harry, Deputy Director Harry Mohawe. Jina hatari tu. Pale pale naona tuko na Catherine hapo ndani. Bila kusahau bwana George pia yuko ndani. Pale pale jamani.
Ule mtambo wetu
kwa lugha nyumbani tunaita VAR.
VAR Haki ya nani?
Hatukuibeba leo.
Namba hii namba gani sasa?
Namba 45.
Namba 45 nyota gani?
Namba wazito
99. Ilikuwa 99 miaka 99.
Inakumbuka 9 1942.
Ilikuwa Achana nao.
Wewe, hiyo ni historia siku nyingine.
Twende kazi.
Right.
Goalkeeper anachukua mpira pale, anaweka chini pale, anapiga pale nje, anakuja. Anaangalia cheza wapi? Alright. Anasema ni yangu hiyo. Leta hapa. Anacheza wapi? Anachukua. Anakuja. Anaangalia cheza wapi? Anampa pale namba 8. Anampa kwenye goalkeeper pale. Anasema tulia nayo. Aha, anakuja. Anasema cheza wapi? Refu pale nje. Anachukua, anakimbia nayo. Anampiga pale chobo. Anachukua nje tu, anaangalia cheza wapi? Anachukua sema hii pale pale ni yangu. Ah. No. Anapiga and pass. Ni and pass, anashinda kucontrol. Unaona wanaenda tu chini, wanaenda tu chini, wanaenda tu chini. Ah, sijui kama mkula lunch. Umekula lunch makofi. Usiseme unakula samaki. Mambo vipi, mambo vipi?
Nakumbuka ya kwamba kwa mara nyingine mimi naye nazidi tu kuambia, yaani wale wamefanya tukue hapa siku
ya leo. Anaangalia cheza wapi, anampa pasi pale. Anakwenda anarudisha chini. Anasema player, anapiga. Na goalkeeper anasema ni yangu, nicheze wapi?
Mzee kazi akipenda pale, mambo vipi, inakuwa ni namna hiyo. Tunazidi kusonga, anaingia kule, anaingia kwenye kisanduku, anapiga kule hapo. Jadala anasema mkono mia mia, mzima mzima, mia utanifunga. Pale wanaanza tena, wanakuja kule, wanakwenda wapi, lakini alicheza visivyo, alicheza visivyo.
Sasa referee anasema hiyo si nzuri, umepiga kiatu kidogo. Ah, mambo vipi haya? Unajua hii kazi ni rahisi sana, tuseme si ngumu, ni rahisi. Commentators, ah, mashallah. Unasema tuko na Lukman ya kaunti, tuko na maneno.
Wana Nairobi County wako ndani, wana Pamoja Trust wako ndani, bila kusahau wana Hais wako ndani, UNHCR wako ndani DRC pia wako ndani, bila kusahau wana Refugee Brothers wako ndani na bila kusahau wana Shefco kwa mara nyingine pia Inakuwa ni kolabo moja hatari Yaani wanahakikisha siku ya leo kizima wametua hapo ndani
kabisa, kabisa, wako ndani. ndani ya Bendera Stadium. kikosi cha World Refugees,
yani inakuwa ni World Refugee Day.
Peace and Integrity.
Integrity. Haya, wanaingia kule, lakini wapi?
anajaribu Anaweka mrefu, anasema hii tulia nayo. Anapiga pale pasi, atafute nani? Anaangalia cheza wapi?
Kumbuka ya kwamba mechi hii unaletewa live live hapa ndani, ikiwa ni ndani yake Mind inakuwa ni ndani yake Mind TV.
Mind TV.
Mind TV.
Kwani wao wanacheza rugby? Ah, mambo vipi?
Inakuwa ni ndani yake Mind TV, ambapo ukitutaka unatupata pale ndani yake YouTube, TikTok na kadhalika.
Haki ya nani?
Tukisema kadhalika ni pale unatupata pale Facebook, Instagram, unazigiria Moja kwa moja turudi uwanjani.
Haki ya nani? Unakwenda anachangamka, anapiga pale nje, anakimbia, anakucha, anakucha, anapiga chenga kwenye sanduku, anapiga pass ovyo, pass ovyo, si nzuri.
Nakumbuka mimi
anasema anatoa, anapiga pale ile kijana namba 45, anasema kuja nikuchenge.
My super MC.
Refa.
Yaani ile kitu imenifurahisha kabisa siku ya leo. Manake naona Madam Catherine popote alipo, yani anapiga tu tabasamu. Yani anapiga tu tabasamu. Anasema shughuli inaenda tu poa. Yani shughuli inaenda kuona.
Koma.
Yani pale watu
Wanachanganyikiwa pale.
Inaitwa mazibi zaga zibi zaga.
Wanashida inatoka wapi? Refa Sicho anasema kati kati ya kiwanja.
Ile kwa lugha ya nyumbani tunasemaga toa ndani weka katikati.
Ati mzungu wa sabini. Ndakumaliza mzungu hasabiro. Ugalia. Mashallah.
Kwa lugha ya nyumbani pale bwana unasemaga mzungu. Ndiposa Mayemsi nilikuwa nakuuliza, yaani ukiangalia Catherine siku ya leo anatabasamu.
Yes.
Wakiwa pale mahali, yaani unasema hii shughuli inapigwa tu, yaani
unasema jambo ni ile.
Yaani unaona Yaani inakuwa ni rahisi kama turudi uwanjani jamani.
Wote ndio wanafanya aje?
Kidogo.
Kidogo wameingiza pia shehe kwa mix.
Shehe amekuwa kuna sana, amekuwa wapi? Shehe tumeomba alikuwa wapi? Shehe alichelewa.
Alilala sana.
Leo mshahara mimi nakula.
Utamuia radhi.
Vile niliomba mimi nakula mshahara.
Shehe alilala sana.
Nimesema vijana wamesimama. Vijana refugee wanasema hii mambo
Kumbuka kwamba Mr. Agulu anasema mimi sitacheka na mtu yeyote. Iwapo utacheza vizuri, bila shaka mimi nitakupatia kadi.
Wanashofu wanatembea, wanashofu wanatembea, wako ndani ya nyumba.
Wako ndani pia. Yaani inakuwa ni shughuli rahisi tu.
Kama kusukuma mlevi kwa mpira miti.
Kupuliza dunia.
Haki ya nani? Kama ongeza volume ya macho.
Ukiongeza ikoleza ya masikio, kunywa maji dilute
Ukikuwa ni ngumu zaidi, utazima kama supu. Right,
bila kusahau na referee brother Fida.
huna ile
Siku zote
anapiga pale, wanaharibu pale, wanasema wewe piga ngine shoti pale, anapiga shoti rahisi, golikipa anasema ni langu, wacha nipate kutulia kidogo. Usisahau usisahau pale.
My Super MC, Unajua tukisema wana kaunti wako ndani, kuna watu hatuwezi kosa kuwataja.
Huwezi kosa kutaja.
Naona Stella pia ako ndani.
Stella ndani ya nyumba amewasili.
Stella ako ndani, yaani
Stella alifikiria amefika. Na yule mwenyewe.
Stella na mama wetu Halima wako ndani.
Kucha.
Ukiona yeye amefika, unajua security ni tight.
Lunch imefika.
Unajua lunch imefika.
Lunch imeingia. Wana kaunti mwenyewe. Wacha tusikie ikabu. Wacha tusikie ikabu. Super referee anasema weka chini. Nataka kusikia nini? Firimbi.
Anapima kule, anapima ukuta.
Ona pale, Super referee
Anaitwa Agulu. Acheki.
Umeshafko.
Na nakwambia
wameingia watu na umeshafko.
Mtazame huyu Agulu center referee. Huenda inaitwa AFCON ijayo atakuwa mwamuzi, Mtazame kabisa kwa makini,
atakuwa ndani. inakuwa shida. Naona Karoa na wapanga pale, anaambia Stella tulia,
anaambia kidogo kidogo, kila kaseki wanasema mambo iko sawa,
mambo iko sawa. Tusubiri ukisikia kabu. Anasema nyuma pale, anasema ngoja nikuoneshe. Refa anasema tena piga kabu. La la. Namba 3 iko safi, inakuwa fupi na ikansi. Anakwenda anachukua, anatulia nayo, anasema hivi yote, anarudisha hapa, anasema golikipa atende kazi, anakuja polepole, anapanga pale nyuma, analeta kule gamba la kifua, lakini inakuwa nyingi, anachukua pale, anakwenda nashukuru zaidi, anapiga pale, sasa wapi? Kapteni huyu namba 8 anaangalia, piga nyuma tena, anakwenda nalo, anarusha pale kwa namba 8, anaangalia cheza wapi? Mambo mazuri kabisa. Goalkeeper anachukua pale, anaangalia cheza wapi? Anatulia pale. Ile nyuma anasema mlango, goalkeeper anachukua rahisi pale, anaitoa nje. Tuko wapi wapi?
Thank you. Kumbuka watu wana mende.
Wana mende.
Hao ndio wanachukua hii kitu live.
Mende tutapiga duru sasa hivi.
Unapata wale
wana mende. Sawa kabisa. Iko sawa kabisa. Mende na mind. Wana mind.
Kwani leo ni siku Yaani wana
gani? Mende wana mind. Inakuwa shida.
Yaani mnasema leo mende haiwezi angusha kabati.
Mende angushi kabati leo.
Yaani inaitwa ni wana mende live.
Live wako live kabisa. Wana mind leo leo.
Wana mende Bila kusahau, naona wana Nairobi County wanahakikisha kama ni security iko sawa.
ndani ya Bendera Stadium. Ipo Mwingine wa blues. Niko na mtu mmoja pale amevaa green kijani kibichi.
Right. Ukijaribu kufanya zaga zibizaga inakuwa ni shauri yako.
Na niko na chef kwa ndani ya nyumba.
Wako ndani.
Niko na wana ice wako ndani.
Hai wako ndani. Hai wako ndani.
Artificial Brothers wako ndani.
Bila kusahau pia wana Pamoja Trust Wako ndani.
Wako ndani. Niko na DRC Yaani hao watu wanasema kesho hapa kutachimbika.
Wako ndani.
Kama unajua uko na plastiki mingi zaidi, kesho inakuwa nzuri zaidi sadaka.
beba, changanya Na bila kusahau tuko live moja kwa moja. Wanaitwa wana mende nini?
Mende.
Ni mende sana ni mende
wako ndani ya nyumba live ndani ya Dandora Stadium.
Right.
Haya, mpira unakwenda pale, anampiga chuma, anamwambia tulia namba 6, anapiga pasi nzuri zaidi kabisa pale, goalkeeper anasema tulia. Goalkeeper anafanya maziara pale, anasema kuja chukua ile yangu, tulia na mimi, tulia. Goalkeeper anaangalia cheza wapi, anasema ni yangu hiyo, wacha mambo mengi tuanze hapa. Anatupa pale mpira, anakuwa nalo, anachukua, anampa yule wake pale, angalia cheza wapi, achia katikati pale, anasema twende pole pole, anakuja anacheza mbali kidogo. Pasi gani yangu, anapiga cheza kidogo, anamwambia tulia. Hii ni gani tena? Refa inaitwa Master Mdeni. Refa anasema inaelekea wapi? Inaelekea upande wa Kitisoro. Wacha mchezo unadanganya. Da. Mambo magari yangu. Anacheza pale. Anarudi pale. Anakwenda. Anabisha pale nyuma kidogo. Analeta pale, inakuwa rahisi kabisa. Anatulia naye pale, acheza wapi? Anapiga shoti nzuri zaidi na kuwa nje. Ile mtu wako msimu anasema vipi?
Sina mengi yangu ni kuwakumbusha tu jamani, siku ya leo tunasherehekea ya pale ni World Refugee Day, ambapo tunakuambia siku check check, tunakuletea tu mchuano hapa hivi ndani ya Kiliaida, na wale wamefanya tumekuwa hapa siku ya leo. Kumbuka pale tunaanza na wana Refugee Brotherhood pale, bila kusahau na Shofco wako ndani, wana Pamoja Trust pia wako ndani.
Ndio maana tunakwambia siku leo wadhamini wetu ni kama Shofco,
bila kusahau pale jamani, tuna wana Pamoja Trust,
niko na DRC wenyewe ndani ya nyumba,
wana Nairobi County pia tuwezi wacha nyuma,
niko na RCA ndani ya nyumba pia.
Kuna pia wengine wazito wanaitwa kina nani?
Sema.
Kina nani mzee? Kina nani? Leta wana haya sasa wanaitwa wana haya.
ndani ya nyumba, Ndio wadhamini wetu wa kwanza.
Haya sasa ndio wadhamini yani wametuleta hapa pamoja.
wetu,
Tunarudi kwenye uwanja pale. Tunasema
anasema visivyo. Wewe anasema visivyo hapo. Anachukua mpira na mambo tunaanza. Anacheza wapi? Anaangalia piga juu. Anapiga. Anachukua pale anatumia nayo. Michezo wapi? Anacheza nje, msema mbaya hiyo. Anamwambia kucha na kupiga chenga. Anampa moja mbili anakuja. Anakwenda. Anaangalia cheza wapi? Mpira ukiwa mwingi watoka nje. Unaelekea upande wa Saida pale, anachukua pale anapiga kidogo, anaangalia inakuwa zaidi, anapiga chenga nzuri kabisa ana hata. Anachukua pole pole, anaangalia cheza wapi? Anapatia yule mpira umekuwa mwingi unatoka nje. Wacha nipige kopo la maji na kisha nirudi tena.
Kenya hakuna matata, na tunapenda jirani, tunapenda kila mtu. Yani penda rafiki, rafiki apende rafiki. Back to you my super MC.
Mimi basi muda tuko ndani ya mchezo hapa Dandora Stadium. Anacheza mbili tatu, anapiga tatu tatu, anaangalia, anakwenda, anapiga chenga pale, refa anasema play on. Anaweka pale kwa katikati, anacheza anakwenda, anapiga chenga, anapiga nao pale, namba 17 nje pale kwao, anakwenda, anakwenda, Nyumba sahiha.
Right, my wanaitwa Wana Mind TV. Yule alileta information alileta mbao.
Very long.
Right, wanaitwa
Wana Mind TV ndani life size.
na unapata pale kwenye YouTube, unatafuta pale ndani wanaitwa Wana Mind TV.
Nitumia. Aha.
Yule alisema wana mende, yule wachana na moja kwa moja pale tunarudi viwanjani.
Wachana na wewe. Aha.
My MC Leta
Anakwenda pale na mpira, anakwenda anacheza mbili tatu, anaangalia piga wapi, anampa pale, anapiga nje pale, anaangalia cheza wapi, anakwenda anapiga pale chenga, anarusha pale katikati, anakwenda na moja, anakwenda na moja vipi katikati ya kiwanja, anaenda chini na anakimbia na 11 anachukua, anakwenda, anacheza, anapiga pale pasi nzuri zaidi, anakimbia na kuja nayo, anakuja nayo, la, anapiga shuti nzuri pale, kipa anasema tulia, anapiga pale nje pale, kipa anacheza pale, anapiga kwenye kichwa pale, anakimbia naye chini, anasema twende, anasema tuli 13, anapiga pale, anaangalia cheza wapi, la hasha, anaharibu pale. Wewe namna gani vipi wewe? Anakwenda, anacheza tena pale, anacheza pale mazuri kabisa, acheza wapi? Anapiga pasi pale, anakimbia nao, apiga shuti, anafanya mabao. Mambo vipi haya? Inakuwa vipi? Wana coach ndani ya nyumba, wana shift ndani ya nyumba, wadhamini wetu
Yaani kumbuka hao ndio wadhamini wa hii mechi yetu ya siku ya leo.
Naona pale coach ndani ya nyumba, naona chef pale, naona refugees Brothers, aha,
Wana kaunti wako ndani, wana pamoja Trasa, wana House wako ndani, bila kusahau wana Soft pia kwa mara nyingine, wana DRC, na bila kusahau wana Refuge Brother wako ndani Right, tunarudi moja kwa moja pale uwanjani.
wana DRC pia wako ndani, kabisa. Ndani tena anakwenda acheza wapi? Anapiga pale refu, anapiga pale, goalkeeper anasema tulia, changu ni changu.
Anasema hichi chakula Aha. Anakuja hapa pale nambari 1 anajulikana kama Orusi Dogo, anaileta kule, anaileta, anakuja pale katikati, anapanda, analeta wa kwanza, anagereza wa pili, analeta kule, wanaingia, analeta kule, analeta kule moja kwa moja,
Haiwezekani, anasema
Anasema acha tuanze nyumbani, analeta kule moja moja, analeta kwenye kijisanduku, lakini alikuwa ameotea,
anatia kibanda kwa maeneo la wenyewe, wacha kujenga kanjoko hapo.
amejenga kibanda, kwenye eneo la wenyewe, Basi wanakuja kuianza pale, ni nambari 1 ambaye anajulikana kama Bola, analeta nini watu wake, toka twende, toka twende, anaileta kule,
usitoe kibanda tena, utachukua ruhusa. Mambo vipi?
Anaenda kuianza Jabolo, analeta kule,
anakwenda nao, anasema
anaanza kule,
haya,
kabisa, lakini mwamuzi anasema wewe hakuna rais, unapenda rais play wewe, unaileta tena.
sio Hapa hakuna viara, Hapa hakuna viara.
Mambo gani haya? Mambo gani haya? Wanaileta kule katikati, inarejeshwa. Huenda inaitwa AFCON ijayo atakuwa mwamuzi, Mtazame kabisa kwa makini,
atakuwa nani? inakuwa shabaka. Naona Karona wapanga pale, anaambia Stella tulia,
anaambia kidogo kidogo, kila naseki wanasema mambo iko sawa,
iko sawa.
Kiswahili
ukisikia kabu anasema nyuma pale, anasema ngoja nikuoneshe. Refa anasema tulipe kabu. La la. Namba 3 uko safi.
Catherine pia, Catherine Githinji yuko ndani. Yaani hii out inaongelea baadhi ya county official.
County official.
Right.
Maana yake tunaona first half inaisha.
Kumbuka kipindi ya kwanza inakamilika. Inakuwa ni bao 2 ama magoli 2. Bibi ya ngapi?
Ba. Mawili papa.
Tuko Ni moja kwa moja.
moja kwa moja. Moja kwa moja.
Hawajapiga ingine. Wacha tu.
Weka mpira ingine kwa kiwanja.
Kumbe hata London sio bure pia yako
tena. Jenerali Manuel alikuwa wina. Huyo alikuwa wina. Hotspurs wachana nao.
Kijana anapanda na anashuka.
Shaki huyo. Alikuwa anapanda na anashuka.
Ile enzi.
Ile
Ukasema acha mfanye shughuli
yake tafute kazi nyingine. Alikuwa anapenda kushika watu sana shati kwenye kiwanja.
na maando.
Anaitisha namba 14, anaitisha. Anasema nipe. Kipa anasema wewe utaenda nje. Mwana anakuwa kona. Sikia ikona. Sikia ikona anapiga. Iko kipa anasema ni yangu, tulia. Mchezo wapi anapiga mbele. Anakuja na tulia. Anasema ni yangu, tulia na hapo. Angalia sasa wapi? Anaenda chini pale. Anasema ni foul pale. Anapiga pale. Acha haraka mingi. Refa anasema nini mbaya? Sikiza ulisha kwanza.
Pole, kuwa mpole.
Yes. Anaangalia sasa wapi? Anasema ni wapi? Nipige wapi nionyeshe?
Nakumbuka kwamba mechi iko live ndani ya Mind TV.
Mind TV.
Kuna mtu alikuja akasema inaitwa Mende. Au ni watu wa Arsenal.
Huyo kuna chuki. Huyo anakaa Chelsea. Huyo ni Chelsea.
Huyo mtu alikuja akasema ni wana Mende TV
hadi YouTube.
Ati YouTube unataka kama Mende.
Right away.
Unafanya anaitwa Mr. Harry.
Anacheka hadi yeye meno ya mwisho.
Anacheka Rashidi wa mambo gani haya?
Mambo gani haya? Golikipa anasema ni yangu, acheza wapi? Anapiga juu pale. Anakwenda, anasema ni yangu yeki. Anasema tulia, kipa anasema tulia tu hapa. Asante.
Nani Shehe anasema leo.
Arusha tena pale.
Shehe anasema leo. Leo nimemwambia siku.
Asante. Inakuwa nini anaangalia cheza wapi? Anapiga, anasema kwangu hapa. Nipo hapa. Analeta, anacheza vizuri sana vijana. Anaangalia cheza wapi? Anapiga cheza vizuri. Anakuja, anakuja kwenye yeye. Anaangalia cheza wapi? Anamsha pale kwake. Anasema kuja sana nikupe tena kidogo. Anacheza pale nyuma namba 7. Anaangalia cheza wapi? Anapiga pale chini na 12. Anasema chukua nikupe. Anakuja na namba 17. Anapiga refu. Anapiga. Kijana vipi? Umesema ligi ya mtaani anafanya nini?
Anaua nyumbani, anapiga
kile paka potea. Na tutapata mpira lakini.
Namna gani?
Tutapata mpira lakini.
Namna gani wewe?
Mambo gani? La haula.
La haula. Namna gani wewe?
Anakuja golikipa anasema nipige wapi? Anakuja anapiga, anakuja juu. Anasema neno na chukua pale. Anapiga control, anacheza wapi? Anapiga tena, anasema kila tumepiga miguu tu, lakini mpira upati. Piga na nini kinakuja? Anacheza wapi? Anapiga pale kwake, anapiga vizuri. Anapiga vizuri. Anapiga anasema la sasa, pasi mbaya kabisa hiyo. Ndio anachukua, inatoka nje mpira. Hapa anasema wapi mimi? Anasema njoo, chukua pale mpira. Umepigia nao pale na 17. Anasema mchezo wake kuja wewe. Anapiga chini namba 10 chini. Namba 3 anasema mlango. Anapiga anapiga. Karibu karibu kama nini? Madoni hii kama nini? Magoli. Ile ni gani? Anapiga pale pasi nzuri zaidi namba chini. Kijana mrefu mzuri anapiga pasi lakini hakukuwa anaona. Sasa Maisi Polisi refu kumbuka unaona yule kijana amevalia jezi nambari 3. Yule amevalia nambari 3 yeye anakimbia hapa pale uwanjani. Mtazame vizuri, yeye akapiga goli. Mtazame vizuri, mtazame vizuri. Kumbuka ilikuwa ni Back pale 2017 tukiwa Zimbabwe, aliweza kupachika bao moja hatari sana. Siku ya leo muangalie yake pia anapiga pale kile. Anapiga na anasema wewe utakia chini. Anapiga angalia kitu wapi? Anampa pasi pale na moja. Anapiga wapi? Anampa pasi pale. Anasema mchezo wapi? Anampiga nje, anaangalia kwa nje. Anapiga na yeye kwenye pale. Anapiga na pasi. Anasema wewe mtakia mjini, mpira umetoka nje. Anachukua na rusha pale. Anasema rusha pale. Nimebadilisha kidogo. Wala anaingia na wakati. Sasa referee ndio mwenyewe. Anasema kila kazi, kila kazi. Kwa kitanda kila kazi. Na anarusha.
Pale mpira ili kama amevaa sketi za ndani haoni namna gani
Anaona goli ndio upande
wa chini.
Kumbuka kwamba jamani, nazidi kuambia, kumbuka tu siku ya leo, hatujakuja kucheza tu,
Siku ya leo hatujakuja kucheza siku ya leo,
tumekuja kusherehekea ama tumekuja pamoja.
Pamoja.
Kwa sababu gani? Tumeleta na kitu inaitwa World Refugee Day, ambapo tunasema hapa Kenya hakuna matata, hakuna matata. Yaani tunakaribisha mtu yeyote.
Tunasema ni peace and integrity.
Ukiwa umetoka China, ukiwa umetoka Comoros, ukiwa umetoka Zimbabwe, England, tunakukaribisha hapa Kenya.
ukiwa umetoka Indonesia, ukiwa umetoka Karibu sana.
Manake tunasema Kenya ni nyumbani, na hakuna matata, Ndipo hata siku ya leo ukiangalia kama ni kiingilio, ni sare, Tunasema wewe ingia tu kwa uwanja, Yaani ni macho na miguu na tiketi pata kuona.
nyumbani hakuna matata. ni sare. Kuja tu. na masikio haki ya nini Ndio sio kitabu wala kitabu hapa, kitabu nasema
yaani hiki kitabu ni wana rebuild pale, ambapo walikwambia siku ya leo pia ni wadhamini.
rebuild
Ukitazama hizi t-shirt zetu zimepigwa rebuild,
pia na wadhamini pale pia.
Anakuja sasa, anajaribu kisanduku,
anakuja, la mashallah, anaharibu pale, anacheza wapi? Anacheza wapi tena? Anacheza, anaangalia na makumi nne, anapiga kiatu, anasema mimi niko sawa. Piga tena, anaangalia cheza wapi? Anapiga mbili, anasema njoo, anaragaraga nalo. Mashallah, angalia, angalia leo, angalia leo, angalia leo, la la la, imetoka huko haina. Ile ya pili nasema vipi?
Namwambia wewe ni wewe, unakula mchele, wewe unakula ugali wa kusiaga.
Lakini kazi anasema ni kwenye kitabu.
Pale pale jamani, ndipo nilikuwa nikwambia tuko na majibu ndio wanasema pia tu waache mimi. Siku ya leo pia wamejiunga pamoja.
Anapiga nje pale. Na vijana wameamka sana. Vijana wanasema watakicheza siku ya leo. Hata kama sisi ndio refugees lakini tutakuonyesha hapa pia Kenya, sisi ndio sisi si wepesi, sisi ni wenyeji, Baba salama.
tutakuonyesha pia sisi ni wazito. Hii pale jamani, nakwambia wadhamini wetu rasmi wa siku ya leo. Kumbuka pale vile kuna wana Nairobi County, wana pamoja Trust wako ndani, wana House wako ndani, bila kusahau wana UNHCR wako ndani, bila kusahau wana DRC pia wako ndani, wana Refugee Brotherhood wako ndani, bila kusahau wana Safety wako ndani. Yaani wanapitisha, yaani hao ndio wale wanapitisha kila kona, hao ndio ile main sponsors ya event yetu, yaani wale wenye tumewataja wote, lakini bila kusahau pia wana county official wako pale, ambapo pia pale naona madam tunamuita Madam Catherine, yaani yeye ukimtazama hivi na atakwambia hiyo siri ya smile inatoka wapi.
Moja ya the best Colgate.
Yaani yeye Colgate.
unapenda ku the best
Unajua niliambia watu
dawa moja ukismile, inaongeza mengi.
yeye ana smile Ukismile unaongeza siku na unaongeza
mengi.
Pale pale vile deputy director wetu ambapo ni mzito pia wote, vijana tutamwita kijana amekula kasiba, tutamwita hali mahali pale jamani. Pia bila kusahau kuna yule anashughulika pale na kuangalia wachezaji wote namna gani, anaitwa George Sunguti yuko ndani, anahakikisha pia pale anachambua 1 2 3, anaona huyu defender yuko sawa, anaona huyu striker yuko sawa, anaona huyu defender yuko sawa, yaani anahakikisha kila kitu, kila kona kazi inaenda sambamba.
Inapiga sasa kwa uwanjani, anakorokora mpira, anachukua, anapiga pasi, kipa anasema kama kilio, anaangalia sasa wapi, anapiga pale, anapiga pale, anakuja, anakwenda, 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 anapiga pale, anapiga nini,
Shetani anajaribu watu wa Mungu lakini ashindwe. Tunarudi moja kwa moja. Kumbuka ukitu unatupata hapa ndani ya Komanda, unakuwa ndani ya Komanda TV ambapo unatupata, tuko live ndani ya nini? Tuko live pale ndani ya YouTube pale jamani. Inakuwa ni mambo ndio hivyo. Wakumbuka pale mchuano anakuwa Anakuja upande mwingine, yapona cheza mbali. Kumbuka tunasema ukiwa pale nyumbani kiingilio tu ni sare bila malipo. Yaani tunahakikisha siku ya leo ilikuwa ni World Refugee Day, ambapo tunakuletea moja kwa moja, tunakuletea mchuano mmoja hatari tena sana. Kumbuka mchuano wa kwanza ulikuwa ni kati ya Jacaranda Bunge. Kumbuka ilikuwa ni kati ya Jacaranda Bunge dhidi ya Wanasoweto All Stars, ambapo Wanasoweto waliweza kupiga wini hao, yaani mechi iliweza kuisha 2-1. Tunarudi moja kwa moja pale uwanjani. Refa anasema kule nini, anasema endelea, anakwenda kule kijana Messi anachenda kwenda, anaweka, anakuja kule, anachukua mwenzake pale, analeta kule pembeni, wanasonga kule, wanarudi, wanasonga kule, lakini wapi? Haya, tunakuja kule, anatuleta kule, lakini wapi? Imelipa imeshika msi. Right. Pale pale ndipo nilikuwa nakwambia hatuko peke yetu, na ukiangalia hapa kwa VIP pia hatuko peke yetu, na pia wana US Embassy wako ndani, ambapo ningependa tafadhali nichambulie hizo majina zao. Naona kuna mrembo amekalia pale kwa kuona ana smile pia. Tafadhali nichambulie ile majina zao, nichambulie ile majina zao zikuje, itakuwa kufana kabisa. Thank you very much. Maisha MC. Right, uko wapi? Lakini ile kabisa nakwambia siku leo. Ya umetabasamu na piga nzuri kofi langu la macho. Alafu baadaye. Alafu pale moja kwa moja, unajua haya makaunti mimi napenda sana. Unafanya kitu tukiongozwa pale na Sela, alafu na mama yetu Amina, mimi najua tuko sawa. Tuko sawa.
Moja mbili kabisa na kwenda anachukua pale mpira na kwenda anasema anapita pale. Anachukua pale kwa damu za mguu. Anakuja na mchezo wake. Anapiga pale pale na kidogo. Anapiga pasi nzuri kabisa pale. Anachukua pale mrefu. Anaona mchezo wake. Kijana mbili kila mfupi. Anapiga pale kwa pili. Anasema
Tafadhali wale watu wa huduma za kwanza, kuna mtu amekutana na inaitwa ni nyangumi ama amekutana na nani? Usiseme bado uwanjani, ni mpira ni mpira amekutana nao. Alright, na nani? Apewe huduma za kwanza, huduma za kwanza ndio unajua tunasemanga ganga za mganga imeacha mgonjwa akiwa na matatizo. Moja.
Wadhamini kwa siku ya leo tunasema vipi?
Kumbuka wadhamini wetu wa siku ya leo tuna pale wanajulikana kama nani? Kwa dakika moja tu hapo,
Wanajulikana kama
Sasa wako ndani,
wanajulikana kama Refugee Brothers.
tuko na wanafamilia za Trust, wana house huko ndani, bila kusema tuko ile ile zinasema UNHCR wako ndani. Bila kusahau wana DRC pia, wale Refugee Brothers wako ndani, alafu wana soko ile ile
Wakuliriza
watu wako inside, alafu niko na masters. Inaambia ya kwamba tukiangalia pale kwa masters tuko na deputy director ambapo ni Hari yuko ndani, bila kusahau tuko na Catherine Gididi, ni wana county office. Pale pale tuko na George Singuti, kumbuka pia ni county bado. Alafu tukikuja tunaondoka US ambassador. Jina imekula keki, imekula nini tamu, yaani jina imepanda ndege imetoka all the way kutoka US kadunda hapa ndani yake leo Dandora Star. Ayaya,
Benito anakwenda mpira pale anakwenda anachukua anacheza nipiga wapi, anapiga anapiga kwenda kijana namba 15, mchezo wapi, mchezo wapi, anapiga pasi nzuri lakini inatoka nje kwa kona. Kuna mtu amelala chini, alafu naona referee, center referee anasema masuala kucha.
Akiamka anajua anapewa kadi.
Anakula kadi yake ya manjano.
Akisimama ana kadi.
Aha. Pale vile vile.
Na nilikuambia sasa hivi asubuhi kadi anacheza nazo.
Right. Kuna kadi nyekundu, si ndio?
Aha.
Na manjano.
Na sikuwa tabasamu, sikuwa nasema anything kama hiyo, lakini sasa imefanyika.
Imetokea
Ametoa kadi ngapi? Kama kadi tatu au mbili.
kama saizi inaenda karibu kadi 4. Manake mechi hii imekuwa ni mechi nzito.
Wacha nisikie kona.
Nakumbuka ya kwamba si ati ni mechi moja imechezwa hapa. Mwendo wa asubuhi tulikuwa na mechi kati ya Jacaranda Bunge pamoja na wana Soweto All Stars, ambapo wana Soweto All Stars waliwatimua kivumbi wana Jacaranda.
Aha. Haki ya nani? Waliokota. Sikia kona hiyo. Sikia kona. Anaenda bibi bwana. Anasema yangu. Anapiga pale na miss pale. Anasema tukifua chukua, leta kwangu chukua. Anguka chini pale asimama. Anasema nini leta? Wewe ni nani? Kuja tu nikupiga chenga. Kuja nikupe chenga. Haki ya Mungu wangu. Anachukua pale, anacheza wapi? Anapatia pale goalkeeper. Anasema nini? Leta pale. Anachukua, anasema asante. Leta leta. Piga mbili tatu. Anatulia pale, anasema kuja tena. Mashallah. Anasema vipi? Anachukua pale anakwenda. Anakwenda pale anapiga pale chini lakini anasema sianguki. Anakuja anapiga pale pasi. Anakuja anapatiana, anasema mimi yangu hii. Tulia naye pale nje. Anapiga nje, anaangalia nyuma. Anasema tulia nao. Anampatia pale tena tena. Anakwenda kijana mdogo. Kijana mdogo anakwenda. Anakwenda pira. Kuja. Anapiga chini, anapiga pasi pale. Anasema kuja tena. Tulia naye pale. Anasema kuja nikuoneshe. Ndio sasa anapiga soga. Anapiga pasi. Analeta vizuri katikati kile kiwanja. Anapiga pale juu, anasema ni wapi? Anachukua. Wewe. Mambo magani. Anakwenda anakuja. Anakuja, anakwenda kabisa. Unaona kile kijana anakimbia 100 meters.
Mtazame huyo kijana,
Unaona kijana anakimbia 100 meters.
mtazame kwa vizuri ama kwa umbali. Nilikwambia akishika tu hivi, haya dakika ya mwisho
Uko ndani.
toa ndani, weka katikati.
Haki ya Mungu. Nasema referee anasema nini?
Asante refaria na mambo anaitwa Senior Aguni.
Sikia ikona. Sikia ikona. Haya. Haya.
Imewadia.
Haki ya nani? Anasema nyuma, anasema wapi? Leta hapa kwetu. Mchezo wapi? Mchezo wapi? Anaenda juu vijana. Anasema kumbe alikuwa anapiga nje.
Yaani kwa lugha ya mtaa wanasemanga mastingo ni WW, umeona vile imepigwa, umeona vile imepigwa. Yaani unadonjo.
Kisha KCJ.
Mambo inakuwa mambo ni hivyo tu.
Leo na DJ hii kisha mtafutie rumba kwa pale leo. Yes, ndio. Ika pale mpira anacheza pale. Anasema mchezo wapi? Anasema kuja tu mimi kwa nguvu. Nipo pale napiga pale, anacheza wapi? Inatoka nje. Haya, acha tusikie kurusha pale mpira. Imepita popote ulipo nakwambia welcome, welcome, welcome so much. About today. Wow, refugee. Tunasema peace and what?
Ila kwa ndani yake tunasema ni peace and integrity.
Kianani.
Kwa mara nyingine tena sana, ambapo tunasema na sisitiza kwa mara nyingine tena sana.
Kianani. Kabisa.
Wana US Embassy wako ndani.
Wana US Embassy wako ndani ya nyumba.
Wamekula keki eh?
Haki ya nani? Wamekula keki.
Piga smile mzuri sana.
Aha.
Rudi viwanjani.
Pale golikipa anapiga. Anasema ni yangu, anachukua pale. Anakuwa anasema kuja pole pole. Anamwambia wewe ni Yesu. Anasema kuja, umetoka nje. Mpira wa kurusha. Anarusha pale, anasema wapi? Anachukua kwenye mguu. Anasema kuja. Anacheza wapi? Anachukua pale anakwenda. Anaona mpira, anasema hapana. Anarusha golikipa pale. Golikipa anasema tulia. Nicheze wapi? Cheza nje. Anapiga pale nje. Anasema kuja tu pole pole. Rudisha ukitaka, rudishie pale. Anacheza na yeye. Anasema chukua tena. Mashallah, makosa, makosa. Anampiga kiatu pale. Kadi inatoka. Kadi inatoka. Anamchezaji sivyo pale. Da mambo gani haya? Haviandaa kufanya mambo mabaya pale kwenye post.
Gani haya?
Yeah.
Kumbuka msimamizi wa katikati ya uwanja anasema
Iwapo utacheza visivyo, mimi sitakufurahisha, nitakupachika kadi yako tu. Anazitoa kuzitoa. Inakuwa ni mambo ndivyo hivyo. Kwa wale jamani wanajiunga nasi sasa hivi, kumbuka mechi yetu iko ni 1-1 kama sijakosea ama namna gani?
Ukweli kabisa.
Right, tuendelee.
Anaangalia cheza wapi? Anarudi pale nyuma, goalkeeper anasema cha mchezo hii. Anapiga shoti pale kidogo. Angalia mchezo wapi anakwenda. Anacheza sana, anakucha. Angalia mchezo wapi? Anasema mtu wapi? Analeta refu, anaenda juu nalo. Anasema wacha apate kutulia hapo nao. Anacheza pasi nzuri zaidi ya vijana. Angalia, angalia. Vijana wanaangalia cheza wapi? Brother mtu anasema mimi niko naye tu hapa. Niko tu hapa. Anakuwa anacheza mtu, anachukua pale mpira. Anasema langu, sichukui tena kwenye goma la mguu. Anasema kucha nikuoneshe. Michezo hapo, cheza refu pale juu. Anaenda pale juu ile beki. Anasema mashallah. Anachukua pale, anasema niko tu hapa na wewe. Anarudisha pale juu. Michezo wapi goalkeeper? Anapiga pale. We. Vijana mambo vipi hawa? Anachukua pale mchezo wapi? Anakuja pole pole ndogo ndogo. Anacheza wapi? Chukua tena pale kwake. Anacheza wapi? Anapiga refu. Anakuja, anakuja, oh! Mambo gani haya? Pale anaangalia mchezo wapi? Anapiga pale. Anapiga bao. We. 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 Da. Anataka kufanya ile kitu. Anafanya ile kitu. Amesahau kwao.
Anatia msumari moto kwenye kidonda.
Kijana huyu. Anapiga ile kona. Analeta. Anacheza nzuri, vijana wanaenda juu, anasema hiyo ni pati. Anapiga pole pole, anakuja. Anakwenda, anakwenda, anapiga pale nje. Anasema mko wapi? Sisi hapa. Leta, anampiga kiatu. Lakini anasema play on. Inaelekea kwa mlango timu nyingine. Anasema vipi haya? Haya, anaangalia mchezo wapi? Anaangalia mchezo wapi? Anarusha pale kwenye kichwa pale juu. Anakuja kijana msema kijana niangalie zaidi. Kijana matata. Mchezo wapi? Mchezo hapa. Nikuwekee wapi? Nikuwekee hapa. Hayakuta nini aone. Inakuwa bao. Inakuwa bao. Inakuwa bao. La. Hakuna mtu. Hakuna mtu anapiga. Anapiga jana sema msema mtu anasema vipi?
Anapiga potelea pote. Anapiga kule inaenda potelea pote.
Makofi.
La haula, mndani
Ako chini pale. Ako chini pale anasema where's the ball? Take balls.
wapi kabongo wapi?
Where's the balls? Where's the balls? Where's the balls? Bring the balls, bring the balls. Aha. Thank you very much. Aha. Muda si muda, mpira utakuwa unaisha. Wakati mbaki mchache sana.
Tumebakia na dakika kadhaa.
Kadhaa.
Dakika kadhaa tu.
Sasa referee asema ile kitu.
Akipuliza ni hivyo.
Akipuliza ndio hivyo.
Na unajua hapa lazima tupate mshindi.
Haki ya nani? Ukitoka kwenye penalty.
Hapo nitakuulizia kwa mwelekezi wangu.
Anapiga pale nzuri, anapiga chenga pale. Anakuja kijana mzuri sana huyu, anapiga nje. Anasema la, sijalala na kuona. Anachukua pale na mpira kichwa. Kuelekea lango la Brother Inza. Anakuja nayo. Anasema nini? Player na kazi. Anachukua. Okay. Anasema wale kibanda kwa eneo la wenyewe. Wote kujenga kibanda kwa eneo la wenyewe. Mashallah. Anaweka pale chini, anapiga pale. Analeta pale. Anasema wapi? Anapiga juu. Kuja leo. Anasema Weke wapi? Anasema niweke wapi? Leta mchezo wapi? Anapiga pasi mbili kabisa. Anaenda juu kwenye gamba kofia. Anapiga ego pale, anasema goalkeeper anasema bado hajatosha mbele kama Cristiano. Anapiga pale, analeta. Anasema bado analeta. Anapiga pale kando. Anachukua mpira pale sana. Anasema ndogo sana hii. Ndogo sana hii. Aha. Kazi. Anasema kebe juu pale anachukua, anasema wacha nichukue hii. Goalkeeper anasema tulia. Imekuja. Anapiga pale juu, anaenda juu, anatulia nayo pale. Mashallah. Anasema wapi? Anapiga pale nzuri zaidi. Anasema mimi nayo. Imekuwa refu katoka nje. Muda si muda. Refu atakuwa anasema awau awau. Haki ya nani? Ndio maana anasema goal kick. Anapiga pale. Anachukua live pale kijana mrefu. Anasema mchezo wapi? Anapiga pale, amekelea juu, anasema lango, wewe kucha, wacha mimi niingie. Kijana mzuri anasema mchezo wapi? Anapiga refu pale, anamtafuta nani? Anakuja anatulia nayo. Anasema mchezo wapi? Mchezo wapi? Mchezo wapi? Mchezo wapi? Mchezo wapi? Mabeki wanasema wewe ndio mahali popote. Mashallah. Anasema hapo pengine.
Pale pale tunaona jamani, watu wanazidi kuingia pale pale, watu wanazidi kuingia, wanajiuliza ni kipi kinaendelea hapa siku ya leo. Ndiposa tunaambia inakuwa haya.
Wana bao penalty. Penalty. Penalty.
Anaitwa mwamuzi, anaitwa mwamuzi,
Penalty. Anakaba mwenzake nyuma.
nyekundu, anaenda kutoa kadi ya nyekundu pale.
Anampa kadi. Na nilikwambia nikianza mchezo.
Maanake nilikwambia uangalie huyu mwamuzi huyu, si mchache.
Kadi.
Nilimwambia uangalie miaka 2-3 ijayo utamuona kule AFCON.
Na nilikwambia kadi zitatoka.
Ukifanya mazidi za Galo anakuambia basi njoo, chukua ile red card toka nje.
Mimi si mchawi. Mimi si mchawi.
Lakini kama una nini, hauna magomero, hamtaelewana. Ai ai ai.
Yaani yeye anakuwa kucheza rugby hapa.
Amelambishwa kadi yake nyekundu.
Piga mwenzako kumbo la kifua. Kijana namna gani? Security mchukue huyu mpeleke nje.
Huyu anapelekwa moja kwa moja huyo changing room.
Huyu alikuwa anacheza mchezo ile ya kati. Akasahau ni kabumbu.
Alikuja na ile formation ya rugby, Akasahau tuko kwenye football.
Ya rugby. Wewe tusikie penalty. Sikia penalty, sikia penalty. Weka pale.
Anapiga kule go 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 go.
Unasema vijana kutoka wapi?
Hawa kumbuka ni vijana kutoka DRC kama sijakosea.
Akia nani?
We.
We.
Wana brother hivi nakwambia mahali wako saizi. Wamechangamuka tu, wako tu sawa.
Wako tu sawa. Wamesema hii ni sawa. Angalia mikono.
Wanasema yote 9-10 ni kwamba ishafanyika.
Wachana na Ashaamua.
Mwamuzi ashaamua. Ashaamua. Wacha ikuwe ndivyo.
Wacha ikuwe vile vile.
La haula.
Muda si muda.
La haula.
Naona awards zinaingia.
Zishafika.
Naona awards zinaingia. Zitakuwa zinafanya ile kitu. Yes. Sikia. Sikia mchezo, sikia mchezo. Nasikia kipenga pia.
Haya, hona hii.
Anakwenda pale na mpira, anacheza pale. Anasema hii ni yangu. Anampiga pale chini, anasema inaelekea wapi?
Nakumbuka ya kwamba muda wote kuanzia sasa imebakia tu zile dakika tu za nyongeza.
Chache sana.
Dakika chache.
Chache sana.
Zile azimruhusu hata ng'ombe kupiga tu hata tone la maji.
Hata kopo la maji.
Hata kuku kumeza mahindi.
wanaangalia saa Akianalisha mabingwa wapi?
We.
Bingwa kutoka hapo Jacaranda.
Watu wana Jacaranda.
Wale Jacaranda Boys.
Fans wametulia.
Wametulia.
Hawana maneno.
Unasema wanapenda muziki gani?
Weke ile yao ndio mtaelewana.
Wacha nisikie kabo.
Skill kabli. Skill kabli. Skill kabli anarudi nyuma mita 2-3, anasema niachie. Anarudi, anajipinda, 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 anapiga kitu pale, anasema hiyo ndio mali. Tumeweka ukuta. Sijui ni ukuta gani, tutajua ni ukuta gani. Anaangalia pale, anasema niwe popote, niko na anaruka pale chini, anachukua mpira, anakwenda nalo, anacheza mita tu, anakuja kijana mzuri sana sana huyu, anapiga pasi pale. Mabeki anasema kutoka nje. Da, chala.
Uransinze mana kandi
Mashine. Sikia ikona. Tubishie mpira, tubishie mpira tafadhali. Yaani tukiashiria anasema ni wao.
Right. Kumbuka tunasema kwa nyingine tena, wana brotherhood, nazidi kuwakumbusha wana brotherhood.
Yeah. Refa ndio hivyo. Rudisha hili. Nimekufahamisha
Wana brotherhood pia wako ndani.
atsinze impunzi sha, tsinze abanyagihugu barabirukana. Kamera iriho
Ahubwo ni gute yewe ndabatinya hano batipe ba Dandora na za Soweto na he nyamara abasazi.
none niyo dutuye ubusazi bari batuzanye.
Anapiga kamba kule, wanapiga kamba pale. Go, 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 go. Zamani naona wanabunge pale wameamka, wanasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ugali. Hata kama mlitupatia nyekundu, tunaenda moja kwa moja mpaka matuta. Inakuwa ni mambo ni jojo jamani, mambo yanazidi kuchemuka. Na mwamuzi wa katikati ya uwanja bila shaka anamaliza mechi. Yaani mpira una adabu. Imebakia kama sekunde 7 namna hii, mtu anapigwa goli. Wow. La haula. Bwana George, tupatie direction eh? Tunaingia penalty. Sawa. Moja kwa moja tutakuwa tunaenda kwa matuta ya penalty. Tunasema time is money. Moja kwa moja mpaka kwa matuta ya penalty.
Leo inakuwa vipi?
Moja kwa moja tunaingia kwa matuta.
Wanaweka
Moja kwa moja.
Anaenda kuichanja kule.
wanasikia likabu.
Anaingia penalti.
Kijana mzuri sana huyo.
Anamuuliza goalkeeper, niwekee wapi?
Niweke wapi? Anatupa pale.
Ai!
Tunaanza tukihesabu. Nimesema vijana wa gani wako mbele sasa.
Vijana wetu wa, kama sijakosea, ni the ambassadors. Ambassador, wana ambassador.
Kijana wangu anatengeneza vizuri.
Aha.
Huyu ni Brotherhood. Anasema anakuja mwendo aste aste.
Kagame, Kagame, Kagame.
Aste aste. Nasema mimi sina haraka hata kidogo.
Kapi.
Naona Agulu anamuita pale, anamwambia njoo. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Nikikuita unaharakisha.
Unaharakisha.
Right.
Usirudie tena, naweza kupiga kadi
Kadi nyekundu.
nyekundu. Usirudie tena. Unasikia?
Aha.
Anamuongelesha hivyo.
Right.
Anamwambia wewe Kaa pale kitako.
Keti na utulie.
Kaa pale pale. In the meantime, tunasikia another penalty kutoka Brotherhood.
Inaenda kupigwa.
Sikiza refa pale. Sikia pale refa. Rudi pale. Mwelekezi anasema kaa pale usitoke hapo. Yeah. Tumeona hapo mbele zetu kuna words.
Right.
Kuna words hapa. Umesema namba ya kwanza na nambari ya pili. Haya, sikia hii. Sikia hii. Anaweka pale mpira pale chini. Anasema wewe
Anaenda kumchanja kule moja kwa moja. Anamuuliza uko sawa?
niweke wapi?
Anamwambia mimi pia niko sawa. Analeta
Hatujasema huyu kijana ametoka wapi?
Kijana ametoka tu hapa hapa nyumbani.
Bunge la nini?
Inaitwa
Bunge la nini? Bunge la Jacaranda.
Kanu.
Kijana mfupi, kijana mrefu.
Kanu.
amesema donjo.
Wewe mutere hasi tu.
Nimeona kocha yake akifanya karuzi.
Ande ngufate neza sha.
Akisema hapo sawa.
Anasema huyu nimemtumia 30,000.
Sawa.
Kwa simu. Amemtumia hapo kitu.
Unaenda kuipiga kule.
Amerudisha kwa mfuko. Haya, tusikie hii.
Mwamuzi anamwambia usipite kwenye laini, simama hapo.
Tusikie hii.
Analeta kule.
Tusikie hii.
Analeta kule. Anamwambia nini yangu?
Goalkeeper anasema anaweka nje. Anaondoa kule. Nje.
Mambo gani?
Ona Seke. Ona Seke.
What is not happening?
Seke amechanganyikiwa. Seke anashika kichwa. Anasema penalti kama hii.
We Kanu.
Unafanya mazoezi ama unafanya nini?
Yaani watu wanasemaga ukitangulia kwa basi hautashuka wa kwanza. Mimi naweza shukia njiani. Sema kimeumana.
Yaani Chea anashindwa kufanya mambo gani? Chea anashindwa. Chea Seke anasema mambo gani haya? Seke yuko huyu ni kama
Ize man, ize.
Mambo gani haya?
washaamuka sasa.
Na wana Jacaranda Bunge wanasema jamani, tunarudi nayo nyumbani.
Tunarudi naye nyumbani.
Hiyo wanasema hii ni yetu, tunarudi nayo nyumbani.
Haya, namba 7 mgongoni.
Aha. Nambari ya pesa.
Asijali, hii ni hali ya maisha.
Aha.
Kuna siku nyingine ya Kaluma atulie, atulie, acha atulie,
Anaitwa kijana Kaluma. Wacha tutamletea Kaluma atulie.
atulie nayo, haki ya nani?
Aha. Right.
Sikia hii,
Anaenda kuichanja kule nambari 7 mgongoni.
sikia hii, anapiga kitu.
Anapiga kule.
Goalkeeper alipata kusimama tu,
Akamuuliza nikuweke wapi?
wacha niweke hapa,
Akamwambia basi iondoe.
ende pale basi, mambo vipi?
Iondoe.
Mashallah, hatusemi kitu, hatusemi kitu.
Naona wanajakaranda wote wanasema hii tunarudi nayo nyumbani.
Na KMC MCC akirani. Umesema kutoka wapi?
Kutoka pale Jacaranda. Wanaitwa All Stars. Yaani wamepiga ile inaitwa kolabo. Analeta kule nambari 18 mgongoni, anapita nje kidogo.
Sikia hii. Kipa anachukua, kipa anachukua, kipa anachukua,
Wanapiga
kipa anachukua,
wanapiga
kipa anachukua.
mpira una adabu. Mpira una adabu.
Nimekuambia tukianza mpira fanya nini?
Mpira udunda.
Udunda. Mpira fanya nini?
Mpira una adabu.
Hadi Chea ametoka kwa kiwanja ameenda. Chea amesema hii siwezi angalia tena.
Kidogo kidogo Mr. Sunguti anajiuliza hii ni mambo gani?
Mambo gani hii?
Tulianza tukifunga, imetugeuka.
Mambo gani?
Naona wana Brotherhood wanasema hapa tuko
Tuko sawa. Brother wanasema tuko sawa. Mashallah.
Anakwenda kuichanja pale nambari 14 mgongoni, anarejea pale nyuma, anamuuliza nichanje wapi?
Ona hii. Sikia hii. Sikia hii. Niweke wapi? Niweke wapi?
Anangoja mwamuzi, anapuliza kule, kuja kule, go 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 go.
Sikia hii. Sikia hii.
Anapoteza kule, anapoteza. Imekuwa ni la. Hey. Sasa anakwenda kuchanja pale, anaitwa kijana kwa lugha pale nyumbani wanamwitaga Messi. Huyu nambari 16 lugha ya mtaani wanamuitaga Messi.
Messi. Messi.
Na ukimwangalia ngoja uone venye anaenda kuchanja.
Mwone, mwone. Kijana, eh?
Anaitwa Kinyozi man. Kinyozi man. Ananyo ndio huyo.
Sikia hii. Sikia hii.
Kijana nambari 16 anakwenda kuchanja kule.
Sikia hii.
Kante hapo hapo man, hapo hapo hapo.
Kinyozi. Kinyozi bwana.
Anamwambia kule, wewe unaenda Kariobangi, mimi nakuregesha Dandora.
Dandora.
Ai.
Kijana nzuri.
Kipa.
Kijana nzuri.
Kazi ni yako man.
Kijana nzuri sana. Akapeleka shopping.
Anaweka imani.
Akaingia Karia shopping.
Anaweka imani.
Karia shopping.
Anaweka imani.
Wachana nayo. Umesema tujengeke.
Wacha tujijenge.
Wacha tujijenge hapo.
Right.
Wakuda ndani ya nyumba.
Anakuja kuchanja kule.
Sikia hii.
Ni nambari ngapi?
Huyu kijana matata. Huyu kijana matata.
Chunga.
Ngoja uone.
Huenda akapoteza.
Kocha anajua.
Huenda akapoteza.
Kocha anajua.
Huenda akapoteza.
Sikia, sikia kocha.
Haya, wacha tuone.
Sikia hii.
Wacha tuone.
Sikia hii.
Huenda akapoteza.
Sikia hii.
Haya, leta kule.
Sikia hii.
Haya.
Piga kitu
Piga kule.
Anakuambia nini? Anapiga kwenye kona. Anapiga kwenye kona. Alafu anachanja.
Anamwambia pale, anamwambia ule nambari 1 ambaye amesimama kwenye lango, wewe umezoea kukunywa maji, mimi nimezoea kukunywa supu ya omena pale.
Sikia hii. Sikia hii sasa.
Anakuja kuchanja pale nambari 8 mgongoni ambaye ni captain, analeta kule.
Sikia hii. Wanaambia Mateo ndio peke yake.
Sasa wanamwambia ukiondoa hii umetubeba, ukiondoa hii umetubeba.
Mateo. Umetubeba. Kwani ile ngoma ya tubebe? Nibebe, nibebe, nibembeleze, nibebe. Bembeleza hiyo kitu.
Anakuja kuichanja kule.
Unaona anaibembeleza, anaibembeleza. Anasema
Alafu pale ni nambari ngapi?
haki ya nani?
Nambari 13 mgongoni.
Kabisa kwa mpigo zaidi. Unajaza, unaangalia unasonga nyuma, unakuja.
Anachukua pale wakati wake,
Anasema wacha tengeneze soksi, nikuonyeshe mali naweka.
anamwangalia pale mwamuzi, anarejea nyuma kule,
Anasema tulia. Anapima nyuma.
analeta kule moja, analeta ya pili, analeta kule,
Anasema wapi? Anachukua.
anaiweka
Bila shaka.
Wana Jacaranda All Stars. Oya.
Subscribe to MENDMIND TV.
Gusana ibyangiritse.